Hapa somo la uongozi leo. Somo letu tulilopewa ni uongozi, leadership. Lakini andika subtopic. Subtopic andika hivi: mambo ya kiongozi kwa watu wake. Mambo ya kiongozi kwa watu wake. Nimejaribu kuhangaika niitaje title hiyo, lakini utakapokuwa unaelewa unaweza kutengeneza title nyingine, lakini nimeona nianzie hapo, mambo ya uongozi kwa watu wake, au chakula cha kiongozi kwa watu wake. Chakula cha kiongozi kwa watu wake, mambo ya uongozi kwa watu wake. Somo la uongozi ni pana sana, lina mambo mengi, and there are many writers walioandika vitabu vingi kwa habari ya uongozi. There are many books concerning leadership, vitabu vingi sana. Na mimi ni mmoja wapo waliosoma vitabu mbalimbali vya uongozi. Nimekuwa nikijifunza somo hili mara kwa mara, kila siku na update, kila siku najifunza, kila siku najifunza. Sasa leo tutajifunza kidogo mambo ya uongozi au chakula cha kiongozi kwa watu wake. What is the food the leader carries? Ni chakula gani kiongozi amebeba anachostahili kuwapa watu wake? And the leader anatulead kwenda somewhere. Naomba nichukue mwenyekiti wetu hapa. Mwenyekiti, sogea tu mbele. Tunaposema kiongozi, huyu kiongozi sio jina. Kiongozi sio title. Kiongozi ni responsibility. Lakini kiongozi yoyote kuna sehemu anatupeleka. Kiongozi yoyote huyu akiwa anatembea anaelekea upande huo anaoelekea, sisi tulio nyuma yake tunamfuata. Tunaelewana wapendwa Bwana? Sisi huyu ndio kiongozi. Sasa angalia anapoenda huyu, akitumbukia shimoni na sisi wote tunaenda kwenye shimo lile lile ambalo yeye ametumbukia. Sasa huyu kiongozi ndio ana structure nzima ya sisi twende wapi. Asante. Ana picha nzima, nimemtanguliza mbele, lakini kuna uongozi uko nyuma, unakuwa nyuma afu unatanguliza shirika zake mbele. Uongozi gani? Wa bata wa kuku? Eti wapendwa Bwana, uongozi wa bata wa kuku unaotanguliza washirika mbele afu wenyewe unafuata nyuma. Anayetanguliaga mbele afu anatanguliza mbele washirika, yeye yuko nyuma. Ni nani? Bata. Sasa kiongozi, tunapomuita kiongozi, kama sisi washirika, we have the questions to the leaders. Where you want to lead us? Hiyo ni swali ambalo kila mmoja lazima ujue kumuuliza kiongozi. Unataka kutuongoza kwenda wapi? Unataka kutufikisha kwenda wapi? Tunakubaliana pamoja. Jesus Christ was a leader. Si ndio? Yesu ni kiongozi. Alikuwa na disciples, alikuwa na wanafunzi Yesu. Aliwahi kuwa na wanafunzi 120. Akawa wanafunzi 70 Yesu. Akafika wanafunzi 12. Lakini akafika kwenye kundi lingine la wanafunzi watatu. Wote wale aliwaongoza kwa namna tofauti tofauti. Wale 70 alikuwa nao akawapunguza katika wale. Akatafuta 12 akaenda kuwatafuta kwenye uvuvi wa samaki kule. Alafu kuna mwamba Petro akaja akamuuliza Yesu, Yesu, umetuchagua sisi, unatuongoza sisi, tutapata nini kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikufundisha. Swali la Petro was very good question. Umetuchagua sisi na wewe unatuongoza sisi, tutapata nini kwako? Maana yake nini? Wale members wana expect something kwa kiongozi wao. Wanategemea chakula kwa kiongozi wao. Wanategemea maarifa kwa kiongozi wao. Kuna kitu wanategemea. Yaani wewe hauongozi na wanaokuongoza hapa for nothing. You are not a leader for nothing. You are a leader but una vitu ambavyo utawapa watu wako. Ukimuuliza Yesu alichowajibu anasema utapata mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Tuko pamoja? Mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Kuna mambo utajifunza. Naomba tuingie kitabu cha Yohana. Yohana ile sura ya 17. Somo langu lote litakuwa hapo. Yohana sura ile ya 17. Yohana sura ya 17. Naomba nipate kama watu watatu wa kunisomea. Mtu mmoja anasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu mwingine anasoma wa 11 mpaka 17. Nasoma sura nzima chap chap. Na mwingine anasoma ya 20 mpaka ya 26. Watu watatu haraka haraka. Anzia 17 kuanzia 1 mpaka 10 pale. Mtu ambaye yuko chapa nisomee.
Soma.
Amen. Unaweza kusimama ili tuisikie sauti yako.
Nasema maneno hayo aliyasema Yesu.
Ndio.
Endelea mpaka wa 19.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli.
Asante. Mwingine wa mwisho.
Nitasoma. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Ndio.
Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuweka misingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
Amen. Piga makofi kwa ajili yao matatu. Amen. Mungu awabariki sana. Kuna mambo ya msingi nafundisha kutoka kwenye hilo somo hapo. Jambo ambalo ili si la kwanza, lakini naomba kama kiongozi litake note. Litake note. Anasema wale ulionipa. Wale ulionipa. Kama kiongozi uliyeko hapo, wewe ni kiongozi yote uko mahali hapo, jua hivi. Anasema wale ulionipa. Ndio Yesu anapoanza statement zake, wale ulionipa. Tafsiri yake sisi wote hapa kama ni viongozi tunaoongoza tumepewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni viongozi tumepewa na Bwana, wale ulionipa. Yesu amesema hilo neno sio mara moja kwenye mistari hiyo. Wale ulionipa, hao wote unaoona hapo umepewa na Mungu. Mahali popote ambapo Mungu anakuweka, amekuweka Mungu. Kama ni Mungu amekuweka, ujue hao unaoongoza ni Mungu amekupa uongozi. Kwa hiyo kama ni Mungu amekupa uongozi, maana yake lazima uongoze chini ya misingi ya Mungu, chini ya kanuni za Mungu, chini ya utaratibu ambao Mungu anataka uongoze. Usiongoze kwa sababu una akili, usiongoze kwa sababu umesoma uongozi, usiongoze kwa sababu una elimu ya uongozi. Waongoze kwa sababu umepewa na Mungu waongoze, sio wa kwako. Ndio maana Yesu anapoaga anasema wale walionipa nimewaongoza. Nimewaongozaje? Hiyo ya pili naomba uitake note. Alivyowaongoza, lile jina ulilonipa nimelitumia kuwaongoza, lile jina ulilonipa nimewatumia kuwaongoza na kuwalinda. Tuko pamoja? Naomba tuelewane. Lile jina ulilonipa nimelitumia hilo jina kuwaongoza na kuwalinda. Kwa maana hiyo sasa, kiongozi yoyote utawaongoza watu kutumia jina la Yesu, lakini utawalinda ukiwa na jina la Yesu. Sijui kama naelewa vizuri. Naomba tuelewane, nafundisha ndio hiyo nilikuwa na changamoto ya kufundisha ndio hivi. Lile jina ulilonipa na liwalinda kwa hilo jina. Alafu Yesu anaondoka anasema lile jina libaki kuwalinda. Tafsiri yake nini? Kiongozi inabidi ubebe jina la Yesu ambalo litaongoza watu hao. Na hilo jina la Yesu litaendelea kuwepo katikati ya mioyo ya watu. Hata wewe ukiondoka litaendelea kubaki katikati yao kama Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo ya kiongozi, lazima uyajue unawaongoza watu kutumia jina gani? Unawaongoza watu chini ya nani? La msingi, chini ya nani? Unapowaongoza watu hawa uko chini ya nani? Uko chini ya emotion, uko chini ya shetani, uko chini ya education, uko chini ya Mungu au Yesu au Roho Mtakatifu. Ukiwaongoza chini ya maana yake utapokea package ya namna ya kuwaongoza juu ya yule ambaye uko chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Any leader anayeongoza chini kama hana yule aliye okay. Kila kiongozi anayeongoza mahali popote juu yake kuna mtu anampa hiyo power ya kiongozi. Juu yake kuna mtu anampa hiyo hekima ya kiongozi. Kuna mtu anampa maarifa ya kiongozi. Ndio maana Yesu anakiri kwa kinywa chake kwamba lile jina ulilonipa naliwalinda kwa hilo jina. Tafsiri yake kiongozi huyu alikuwa chini ya hilo jina anawaongoza watu. Na hii Mathayo 17 ni hitimisho la mafundisho ya Yesu.
Kwenye mlima. Lakini anapomaliza kufundisha hii sura ya 17 anatoa ripoti ya utendaji wake juu ya wale aliokuwa nao. Ripoti ya utendaji wake juu ya wale aliokuwa nao. Mambo gani anayasema sasa? Andika jambo la kwanza. Yale nilikuwa nakwambia mwanzoni ni utangulizi, sio la kwanza. Andika la kwanza sasa ambalo Yesu anasema. Ambalo Yesu anasema, na viongozi ambao tuko hapa wote ni viongozi. Na wewe ichukua. Jambo la kwanza anasema awape uzima wa milele. Lengo la kwanza Yesu katika leadership yake is to give watu wake anaoongoza uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniitikie, unitie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuitike hivyo hivyo. Sura ya pili, ule mstari wa pili. Ule mstari wa pili, ukianza na wa kwanza anatoa ripoti. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake mbinguni. Akainua macho yake. Akainua macho yake mbinguni. Alipoyainua kufanya nini? That's the question. Anasema ule mstari wa pili, anasema ule mstari wa pili, okay, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wa kwanza. Anasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na nielewa vizuri? Ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Ule mstari wa tatu anatoa tafsiri ya uzima wa milele. Anasema uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuelewane. Jambo la kwanza ambalo Yesu anasema kwa watu wake, activity ya kwanza ambayo Yesu alikuwa anaifanya kwa viongozi wake ni kuwapa wale watu uzima milele. Uzima milele wamjue yeye Yesu mwenyewe, lakini wamjue Mungu wa pekee wa kweli. Kiongozi yoyote ana kazi ya kuwafanya watu wanaoongoza wanakuwa na uzima wa milele ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa na nguvu, wanakuwa na ile spirit ya uzima, wanakuwa na assurance ya eternal life ndani yao. Wote sisi ambao tunaongozwa na mwenyekiti hapa na kamati yake yote, wote tunaongozwa chini yake. Kitu cha kwanza lazima tujue kwa mwenyekiti wetu, je, anatupa uzima wa milele ndani yetu? Anatupa uhakika wa mbingu ndani yetu? Anatupa uhakika wa kesho ndani yetu? Ndani yetu tunapokea uzima wa milele. Yeyote anayefundisha hapa kama kiongozi, je, ana impact, anatengeneza roho ndani ya watu ya uzima wa milele ndani yao? Na nielewa vizuri mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay. Ukija kumuuliza mwenyekiti, unaniongoza ndio kwenye nini? Unataka niweje? Nifananaje? Cha kwanza mwenyekiti anataka akwambie na kuongoza tufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuongoza tufike mbinguni. Uzima wa milele. Yesu alikuja kutupa uzima wa milele. Hiyo ndio kazi ya kila kiongozi. Kuhakikisha watu wake hawapotezi uzima wa milele ndani yao. Kuhakikisha watu wake wanakuwa na uhakika wa maisha yao baada ya kifo cha dunia. Kuhakikisha watu wao wanakuwa na uhakika wa kesho yao. Hiyo ndio kazi ya kiongozi. Je, tuna uhakika wa safari ijayo? Tuna uhakika wa mbingu ijayo? Mimi leo si tu kiongozi tu, naitwa kiongozi kwa sababu na wajibu wa kuwafanya watu wamjue Mungu vizuri. Na wajibu wa kuwafanya watu waende mbinguni. Hiyo ndio kazi ya kiongozi. Kwa hiyo napambana na adui yoyote anayekula washirika wangu, yeyote anayeua watu wasiende mbinguni. Ndio kazi ya kiongozi. Na naelewa watumishi wa Mungu. Wewe ambaye uko mahali hapo unaongozwa na viongozi, lakini wewe ni kiongozi, beba hiyo roho, pambana upambanao kulifanya kundi lako liende mbinguni siku moja. Pambana upambanao kufanya mtu mmoja mmoja anamjua Yesu wa pekee, anamjua Mungu wa pekee. Kama hatamjua Mungu, kazi ya kiongozi haipo. Kama wewe unaongozwa na mtu afu humjui Mungu wako, kiongozi kazi yake ni kumfunua Mungu kwenye mioyo yetu, ni kumfunua Yesu kwenye mioyo yetu, ni kumfunua Roho Mtakatifu kwenye mioyo yetu. Tukija kwenye kundi hili la Kasreta, Kasreta wote hawa wanamjua Mungu. Ukiwauliza Mungu wenu ni nani, wanajua kujibu hilo swali. Na uzima milele ndani yenu ndio tunao. Uzima milele ni tunamjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyotumwa kwa ajili ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili. Jambo la pili, kabla sina jambo la pili, naomba muulize jirani yako. Naomba muulize jirani yako. Kama sio kumuuliza, mfundishe au mwelekeze pointi yetu ya kwanza nasema nini. Jirani uliyekaa naye mwambie pointi yetu ya kwanza nasema nini. Hebu sema kabisa, ongea naye, msemeshe. Alafu kama msemeshe unamfundisha kidogo. Na hebu mwelekeze mfundishaji ndiye eneo la kwanza. Pointi ya kwanza, mwambie. Pointi ya Yake ni nini? Pointi yetu ya kwanza nasemaje? Sogea kwa rafiki yako. Hebu mfundishe jirani yako. Amwelekeze vizuri. Aelewe nini amani. Yule ndugu yako pale, amia hapo. Hebu mwelekeze pointi yetu ya kwanza. Tangu nimeanza kufundisha somo hili. Na msisitizo wa pointi ya kwanza ni nini? Hebu mweleweshe vizuri aelewe kwamba kama kiongozi kazi yake ni nini? Kama sisi tunataka tufanye nini? Baada ya dakika moja, baada ya dakika moja. Hiyo ndo kazi ya viongozi. Naomba hii assignment kila kiongozi uwe nayo. Kila mwanakazi ulioko mahali hapo uwe nayo. Kwamba you are a leader, where are you leading people? Tunawapeleka kwa Mungu. Tayari Mungu abariki. Andika pointi ya pili. Andika pointi ya pili. Hiyo pointi ya kwanza unaweza kuirudi kwenye Ayubu 22:21. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo ukiwafundisha watu wako kumjua Mungu, mioyo yao itakuwa na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu anasemaje ndani yake? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia. Kumbe password ya mema kwenye maisha yetu ni kumjua Mungu. Na kumjua Mungu nini? Ni uzima milele. Kwa hiyo password ya watu kuenda kuwa na mema ni wao kumjua Mungu. Pointi ya pili. Andika pointi ya pili, kazi ya kiongozi. Kulidhihirisha jina la Yesu. Kulidhihirisha jina la Yesu. Ule mstari wa 4. Sorry, sio wa 4. Ule mstari, yes, kama tusome wa 4 tu, tusome wa 4 na wa 5. Ule wa sita, mstari wa 6. Anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Kulidhihirisha jina la Yesu. To manifest, to reveal the name of Jesus to his people. Bwana Yesu asifiwe. Kulidhihirisha au kulitambulisha au kulisema jina lake kwa watu. Huyu anayesema ni Yesu. Anasema lile jina ulionipa nimewadhihirisha watu wa ulimwengu. Nimewaambia watu wa ulimwengu maana ya lile jina, faida ya lile jina, nguvu ya lile jina, uwezo wa lile jina, nimewaambia wanalijua. Kwa ukienda kwenye mitaa wanamjua Yesu ni nani. Ukienda vijiweni wanamjua Yesu ni nani. Kazi ya kiongozi ni kulifunua kwa ubora, kulifunua kwa ukubwa wake jina la Yesu kati ya watu wanaowaongoza. Hallelujah.
Amen.
Our message is all about Jesus. So we know who is Jesus. Our message is to preach about Jesus. Tunajua Yesu ni nani. Anayetusaidia kujua Yesu ni nani ni kiongozi. Tuko mahali hapa kama watu wanafundishwa kwa habari ya economic, uchumi, watu wanafundishwa kwa habari ya information technology, wanafundishwa kwa habari ya accounting. Je, kiongozi wa kiroho atufundishe nini? Very good question. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi, mwalimu, mimi ni mwalimu nafundisha masomo ya uhasibu. Nafundisha kodi pale chuoni. Nafundisha business mathematics. Sawa, ni masomo yangu. Lakini kija kwenye eneo la kiroho na kufundisha nini? Chakula changu kwako ni nini? Yesu anasema lile jina ulilonipa nimelidhihirisha kwao. Nimelifunua kwao, wanalielewa sasa, wanalifahamu sasa. Akikaa kiongozi yoyote anayesimama madhabahuni awafunulie jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Awaambie Yesu ni nani, awatambulishe Yesu ni nani. Yesu aliwauliza wanafunzi wake, mnajua mimi ni nani? Kila mmoja alihangaika, kila mmoja alijiuliza swali. Petro anasema, anatoa jibu, anasema wewe ni Masihi. Anasema wewe Roho amekufunulia. Roho amekufunulia. Petro alifunuliwa na Roho. Lakini leo ukitafuta kina Petro, ukitafuta kina Yohana, waliokuwa peke yao, walikaa na kundi kubwa la watu, wakaongoza watu 3,000, wakaongoza watu 5,000 walipokuwa wanaokoka wanaongezeka. Waliwafundisha kwa habari ya jina la Yesu, wakawaambia Yesu ni nani, wakawaambia matendo ya Yesu, wakawashuhudia habari za Mungu, alitutoa kule, alitutoa kule. Ukisoma hotuba ya Stefano anapoelezea katikati ya baraza walipomkamata, anasema yule Mungu aliyetutoa kule akatufikisha pale, ametuleta na hapa, huyo ndiye ambaye nimesimama kwa jina lake leo, ndiye ninayemshuhudia hapa. Sasa tunamjua Mungu tuliye naye aliyetutoa katika nyumba ya utumwa. Tunamjua Mungu tuliye naye ambaye ametupigania kututetea kwenye vita zote. Hiyo ndio kazi ya kiongozi, kutufundisha juu ya Mungu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuanguka ukikosa kiongozi anayekupa neno la Mungu, anayekupa siri za Mungu, anayekufunulia maana ya jina la Yesu na ukuu wa jina la Yesu.
Kuna mahali tunapita tuna survive kwa sababu kuna fundisho la kiongozi lilishuka ndani yetu, lilituambia Yesu ni nani. Leo tuna survive. Ukinikuta tunatembea kwenye miba, tunavuka kwenye viunzi, tunavuka kwenye majaruba, kwenye dhoruba mbalimbali, ni kwa sababu najua Yesu ni nani. Lakini nimempataje? Nilifunuliwa na mtu, nilifundishwa na kiongozi, akaniambia Yesu ni huyu na huyu. Ukipenda umejaribu muite Yesu, ita anaitika. Hiyo ndo kazi ya kiongozi. Atuambie tukimuita anaitika. Hiyo ndo kazi ya kiongozi. Atuambie ukiwa na shida yuko msaada. Hiyo ndo kazi ya kiongozi. Akwambie dawa ni nini, akwambie msaada unapatikana wapi. Hiyo ndo kazi ya kiongozi. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kuna vitu ambavyo ukivijua utafaidika sana. Jambo la tatu, kulishika neno la Mungu. Kulishika neno la Mungu. Nafundisha chakula cha kiongozi kwa watu wake. Chakula cha kiongozi kwa watu wake. Ule mstari wa 6 ambao nimesoma. Jina lako nimewadhihirishia watu wote, wale wote ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Angalia maandiko. Na neno lako wamelishika. Kwa assignment ya Yesu sio tu kuokoa ulimwengu. Alipotengeneza viongozi akaanza kuwafundisha. Alipotengeneza disciples akaanza kuwafundisha. Wale wanafunzi wa Yesu wanalijua neno la Yesu. Wote ambao Yesu amefundisha wanalijua neno la Yesu. Nilikuwa nasoma habari za uamsho wa kanisa, kitabu cha mwalimu cha mwinjilisti Magembe, Moses Magembe, uamsho na matengenezo. Kule kwenye ukurasa wake ndani kabisa kule kuna sehemu amefika, anasema mmoja wa mishonari kwenye ukurasa kama kuelekea 50 40 huko, mmoja wa mishonari wanafanya matengenezo, yuko mishonari mmoja ambaye alikuwa analisoma neno la Mungu mpaka watu wakampokea Yesu, mpaka uamsho ukatokea. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho ulitokea kwa sababu alikuwa analisoma neno usiku na mchana, akipita mitaani anawasomea watu neno. Hajui kuhubiri, lakini akifika anasoma neno, akifika anasoma neno, anasema neno lako amelijua. Unalifahamu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi yoyote lazima tupitishwe kwenye neno la Mungu. Kiongozi yoyote lazima tupitishwe kwenye hekima za Mungu ambalo ni neno lake, atulishe chakula cha neno. Ndio maana Petro na Yohana wakati Yesu anawaambia, wakati kundi limetawanyika baada ya Yesu kuongea mambo magumu mbele yao, wakamuuliza Yesu, akauliza wanafunzi, na nyinyi mko tayari kuniacha? Wakasema tukuache wewe twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima, kwako kuna chakula cha uzima, tukuache wewe twende wapi? Kwako kuna maneno ya uzima. Ukilijua neno utakaa mahali hapo. Ukilijua neno utastawi na kuongezeka mahali hapo. Ukilijua neno utakuwa imara kwenye milima na mabonde. Wakati dunia inabadilika, unapoambiwa Roho Mtakatifu hayupo, wakati unaambiwa hakuna utatu wa Roho Mtakatifu, wakati unaambiwa dunia yote tuache kutoa fungu la kumi, wewe una neno la Mungu ndani yako, kiongozi ameliweka ndani yako, hautatikisika.
Amen.
Tuko kwenye ulimwengu ambao unahitaji watu wanaolijua neno binafsi, waliofundishwa neno, wanalielewa neno ili wasipotee. Wasipolijua neno watapotea, wakilijua neno watakuwa strong majira yote. Na Biblia inasema wale ambao neno lilihubiriwa kwao likapandwa kama mbegu likamea ndani yao. Petro anasemaje? No, Paulo. Mmoja nifunguliwa Warumi chap chap. Warumi ile sura ya pili. Roho Mtakatifu nisaidie kama sijakosea. Oh. Sorry. Sio Warumi sura ya pili. Okay. Naomba nitafuta hapa haraka haraka. Warumi sura ya kwanza, naomba ni kuna Yohana. Kuna neno alitafuta hapa. Sema lile neno ulilofundisha limetufanya hivi kuwa. Ile injili iliyohubiriwa kwetu, sijui ilikopatikana wapi hapa. Ile injili iliyohubiriwa kwetu ikatufanya hivi tulivyo. Ile injili iliyohubiriwa kwetu. Roho Mtakatifu nisaidie. Mitaa ya Warumi au Yohana, sijui ni wapi hapa. Anyway. Anyway, naomba nikilipata nitalisema. Nikilipata nitalisema. Okay. Nikilipata nitalisoma. Naomba nisaidie kuchungulia, unayechungulia Warumi 1 hapo soma soma, Warumi 2 kama utaiona na Warumi 3. Ukitoka hapo rudi kwenye Yohana, sijui ni mitaa gani lakini sikumbuki vizuri. Lile neno lililohubiriwa kwetu likatubadilisha.
Lakini tuliposikia tukatengenezwa tukafanywa kuwa imara. Naomba usikae huko. Roho Mtakatifu akitupa karibu utalisema. Lakini kama alipo achana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro na Paulo na waandishi wote wanakiri juu ya nguvu ya neno la Mungu. Lakini lile neno linafundishwa. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa na elimu ya Musa. Walikuwa wanamwelewa Musa na sheria zake. Wanamwelewa Musa na taratibu zake. Ndio maana walijua mfumo wa dhambi ya zinaa ni kushinda mwanamke na kulala naye. Lakini Yesu akawafundisha neno. Akamwambia mtazamaye mwanamke kumtamani amekwisha zini moyoni mwake. Tafsiri yake neno lilifundishwa kwenye ubora mwingine. Sasa nataka leo tujifunze, kiongozi yoyote ambaye tunaye mahali hapa ana kazi ya kulifunua neno la Mungu kwenye mioyo yetu. Kiongozi yoyote ambaye tunaye ana kazi ya kulifunua neno la Mungu kwenye mioyo yetu. Tulielewe neno. My leaders, viongozi mlioko hapa, someni Bible, fundisheni neno. Anasema ile injili si kwa sababu ya maneno yetu, haikuelewa kwa sababu ya maneno yetu, bali ile neno lililovuviwa liliposikiwa kwao. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia 38 kule, waliposikia lile neno wakachomwa mioyo. Na tugeuza mioyo ya watu sio maneno yetu wenyewe, ni lile neno la Mungu lilofunuliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wote tusikie leo, jifundishe kusoma neno kwa bidii kama ni kiongozi. Lakini kama wewe ni kiongozi, fundisha neno la Mungu. Naomba tuache politics, tuache maneno ya kuwavutia watu, tuache maneno ya kuwashawishi watu, maneno ya kuwabembeleza na kuwapaka mafuta mazuri na kuwapulizia perfume ili wanukie vizuri, lakini mioyo yao imekufa, ndani ni makaburi, ni mifupa mikavu. Tuache hayo mahubiri, tuliachilie neno lenye uzima ndani ya mioyo ya watu, neno lenye uponyaji ndani ya mioyo ya watu. Kiongozi, achia neno liwatengeneze watu, achia neno liwafinyange, liwafanye kuwa vyombo bora vya kufaa kwenye ufalme wa Mungu. Tunatengenezwa na neno, tunaivishwa na neno. Wakina Petro anasema yale tuliyosikia na kuyaona kwa macho yetu, hayo ndio ambayo tunawaambia. Walisikia neno. Yesu alikaa na wanafunzi masaa na masaa kuchoka kumsikiliza. Viongozi mlioko hapa, naomba fundisheni neno la Mungu. Kila mmoja anajua neno la Mungu. Binti huyo ajua neno la Mungu. Akitembea mahali popote anajua neno la Mungu. Ameshiba kwenye neno. Ameiva kwenye neno. Anaweza kumwambia mtu habari za Yesu. Hata kumshuhudia kina Filipo wale ndugu wamejaa Roho Mtakatifu. Hawaogopi kushuhudia neno la Mungu katikati ya mazingira, katikati ya barabara. Wamejaa neno. Naomba tufundishwe neno. Viongozi mfunueni neno. Hiyo ni chakula cha kiongozi kwa watu wanaoongoza. Jambo la nne. Jambo la nne, kabla siingie jambo la nne, tufanye assignment yetu tena. Mwelezee mwenzako pointi ya pili na ya tatu. Alafu unapomwelezea utanukuu na ule mstari wa 14. Utanukuu na ule mstari wa 14. Pointi ya pili na ya tatu. Mwelezee jirani yako. Pointi ya pili na ya tatu. Namshukuru Roho Mtakatifu amenipa kitu kangu na mimi. Akuelezee pointi ya pili na ya tatu. Alafu nukuu ule mstari wa 14 pia. Nukuu mstari wa 14. Kama mwelekeza, nukuu na ule mstari wa 14. Kule 14.
Kuwafundisha watu jina la Yesu. Watu wote.
Naomba tuongeze spidi, elezea vizuri kabisa waelewe. Elezea hilo neno lieleweke. Elezea mpaka liingie vizuri. Kama ni viongozi, wote hapa ni viongozi. You are a leader of today or tomorrow. You are a leader of today or tomorrow. You will lead people today or you lead people tomorrow. Pointi ya pili na ya tatu, usiziache zote. Pointi ya pili na ya tatu, nakusubiri.
Kushika neno la Mungu.
Elezea, usiogope, ongezea, ongezea tena, mwelezee. Elezea, tunakusubiri dakika mbili hizo. Kila mmoja elezea, kila mmoja ni mhubiri hapa. Kuna neno la Mungu ndani yako. Baada ya dakika moja, elezea, elezea.
Dakika moja, elezea tena, elezea.
Sasa Mungu amekuteua wewe, kwa hiyo unafanya hiyo kazi kulingana na wewe
Baada ya dakika moja malizia. Amen. Amen. Narudia ule mstari wa 14 anasema mimi 14, naomba turudi sasa, tutaendelea na masomo yetu. Mimi nimewapa neno lako. Naomba tuelewane. Anasema mimi nimewapa. The food you have to eat from your leader is the word of God. Narudia. The food you have to eat from your leader is the word of God. Now the good food you have to eat from your leader is the word of God. Chakula bora ambacho unapaswa kula kwa kiongozi wako ni neno la Mungu. Utashiba na kuwa na afya njema. Anasema mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia. Dunia na ulimwengu hautakuchukia kama hujapewa neno. Ukipewa neno dunia itakuchukia. Kwa sababu dunia imesimplify mambo, imetengeneza maisha yao, imetengeneza mifumo yao, lakini neno la Mungu kazi yake ni kutengeneza. Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya pili ule sura ya 3 mstari wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuadibisha katika haki. Kwa neno la Mungu linapoachiliwa mbele za watu, wasiokubaliana nalo watakukataa, wanaolichukia watakukataa, lakini likipita vizuri, anasema ulimwengu umewachukia. Kinachowafanya ulimwengu wachukie sio stori za duniani, ile neno la Mungu. Nimewapa neno lao na ulimwengu umewachukia. Tafsiri, neno sio chakula cha duniani, neno ni chakula cha mbinguni. The word of God is a food to heaven. Ukila neno la Mungu unajitengenezea msingi wa mbinguni. Ndio neno lililoachiliwa. Jambo la nne, kazi ya kiongozi namba 4 ni kuliombea kundi. Ni kuliombea kundi. Jambo la nne la kiongozi ni kuliombea kundi. Chakula cha kiongozi kwa watu wake ni kujua kuliombea kundi. Naomba katibu Chris, katibu simama chap chap. Katibu wa tawi, mtunza fedha wa tawi, makamu mwenyekiti wa tawi. Asante, pamoja na mwenyekiti. Naomba tusimame. Kazi ya nne ya kiongozi, ule mstari wa 9 na wa 11. Moses msomea hapo. Wa 9 na wa 11. Kazi ya nne ya kiongozi ni kuliombea kundi. Hebu tusomee hapo.
Yohana sura ya 17 mstari wa 9 na 11 anasema, mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu,
Mimi nawaombea hao. Watu gani anaombea? Anaowaongoza. Siuombee ulimwengu. Unaweza ukasema Yesu alikuja kuokoa ulimwengu peke yake. Hakuja kuokoa ulimwengu peke yake. Alipouokoa ulimwengu akaendelea kuuombea ulimwengu. Sasa mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu.
bali hao ulionipa kuwa hao ni wako. Okay. Bali hao ulionipa kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako,
Ndio. Wote walio wangu ni wako. Yesu anaonyesha kwamba yeye amekabidhiwa watu na ana recognize aliyemkabidhi pia. Amepewa na nani hao watu? Anapoomba mbele za baba yake anasema wote ulionipa ni wako, sio wa kwangu. Ninawaombea kwa sababu sio wa kwangu, ni wa kwako. Ili watu.
na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
Ndio. Yes.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Ndio. Asante. Nisomee ule mstari wa 15.
Mstari wa 15 nasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Ndio. Ndio. Wa 16.
Wala wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu.
Okay.
Ukisoma hadi ule mstari wa 17 niongezee na wa 17 niongezee.
Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Asante sana. Yesu anawaombea wanafunzi wake kwa Mungu. Maombi anayoombea, anawaambia wawe na umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Viongozi hao niliowasimamisha, moja ya kazi ya kuiombea kundi hili ni kundi hili liwe na umoja. Kundi hili lisipoteze umoja, libaki kwenye umoja. Anasema wana nia moja, wana roho moja, wana Kristo mmoja ndani yao. Kwa anawaombea washikamane katika Kristo, wawe na umoja, wakisema waseme katika lugha moja ya kimbingu, wakiwaza wawaze katika lugha moja ya kimbingu. Kundi lote hili liwe na umoja, tunapotembea tuwe na umoja. Nilikuwa nasikia mtu mmoja leo anasema wakiwa wanacheza mpira wakalogwa kwenye mpira, walipologwa ule mchawi akawafunga kamba miguu wote, mguu mmoja wote wacheza mpira akawafunga kamba wote mguu wa kulia. Kwa hiyo mpira ukienda mbele wote wanaenda mbele, wanaacha goli wazi, wanafungwa. Wamefungwa kamba, wana umoja wa kwenda mbele. Wakienda mbele wote wanaenda mbele, goli lao wanaliacha wazi. Wanaulizana, imekuwaje wewe beki tano umeondoka kwenye namba 5 umeenda mbele, imekuwaje? Beki tano baki kwenye namba yako, hayupo naye. Wameunganishwa wote, wana umoja wa kichawi, wamefungwa. Walipotoka uwanjani, mganga akawaambia mmefungwa miguu yenu wote, mnaenda mbele wote. Akaanza kuwafungua miguu yao mmoja baada ya mwingine. Wao na miguu yote, huyu akae beki akae, namba 8 akae namba 8, namba 6 akae namba 6. Wamelogwa, wana umoja wa kwenda mbele wa kichawi. Kiongozi ni kuliombea kundi liwe na umoja, lisipasuke, lisiharibike. Kazi na Petro walilitunza lile kundi na kuliombea liwe na umoja. Wakati na Petro anawaambia watu tuombeeni ili tukalihubiri neno la Mungu kwa ujasiri mwingi, tuwe na umoja. Yesu akasema tuwe na umoja kama Baba alivyo na umoja. Sasa huyu Bruno ana watu wake, mwenyekiti anabeba watu 6 kwenye hili tawi, nagawana nao. Bruno, sikia, kazi yako ni hapa baba. Chukua wadada watano hapa, 1 2 3, kwa majina yao yaandike. Unapolala usiku wowote ule, wakumbuke kuwaombea wadada watano. Makamu mwenyekiti yuko wapi? Watano. Katibu yuko wapi? Watano. Tunza hazina yuko wapi? Watano. Mnagawana idadi ya washirika kwenye tawi mlionao. Mnapolala usiku kwenye ajira zenu, Mungu namuombea dada fulani, mtakase na ile kweli, neno lako ndio kweli. Anasema Mungu nawaombea hao, walinde na yule mwovu, walinde na yule mwovu. Ule 17 anasema vizuri pale, anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. 16, 15, mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, siombi wafe hao, watoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Kazi ya kiongozi, dada mtunza fedha, unakaa hapo na yule dada jirani hapo, huyu mwenye chumba chako cha ndani, Mungu namuombea, mlinde na yule mwovu, yule dada mwanakasweta namba 1, umewapa na namba namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, umewabandika pale kwenye chumba chako cha chumbani, kwenye ile room yako pale. Namba 1 huyo hapa, leo nimemwombea na komaa naye, Mungu mlinde yule mwovu. Naanza kuona roho ya kiburi ndani yake, Mungu naomba mlinde yule mwovu. Anza kuona uzinzi. Jamani, hili tawi halitapotea nyie watu. Amen. Hakuna atakayepotea hapa. Ndio maana Yesu anawaombea hilo, wasipotee watu hawa. Viongozi ndio kazi yetu kugawana majina na kuwaombea kila mmoja. Omba kwa ajili yao, piga magoti usiku na mchana, mlilie Mungu, mlilie Mungu. Kila mmoja akichukua watano, akichukua 6, akichukua 7, naomba mketi. Hiyo ndio kazi ya Yesu, ndio kazi ya viongozi. Naomba kuanzia leo viongozi mgawane majina. Nasikia washirika wa Bwana, unaingia kwenye prayer point ya mwenyekiti wako, ole wako upotee. Wewe ndio prayer point usiku na mchana anakuwaza wewe, anakuombea usipotee, usipotee. Anasema nawaombea uwatakase na ile kweli, neno lako ndio kweli. Siombi watoe ulimwenguni, bali walinde na yule mwovu, bali walinde wasipotee. Wanawindwa na mbweha usiku na mchana, wanawinda na mbwa mwitu usiku na mchana. Maadui wapo wanawawinda wasipotee. Jambo la tano, jambo la tano. Naona muda wangu unasogea sana, lakini tamaliza tu. Jambo la tano, kuwalinda na kuwatunza unaowaongoza ili wasipotee. Nimerudia hilo kweli, ila andika hivyo, kuwalinda na kuwatunza ili wasipotee. Namba 4 nimesema kuliombea kundi, si ndio? Unaliombea kundi kwenye maeneo mbalimbali. Lakini namba 5 ni kuwalinda na kuwatunza ili wasipotee. Ule mstari wa 12 nisomee rafiki yangu Moses.
Mstari wa 12 anazungumza anasema, nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Ndio. Angalia hiyo assignment ya Yesu. Angalia hiyo assignment ya Yesu. Very tough assignment. Ha. Kuna vitu Yesu hatuvijuagi kuhusiana na yeye. Unaelewa tu Yesu ni mkombozi wa ulimwengu, umeishia hapo kufundisha mafumo yako. Lakini Yesu alikuwa na assignment ngumu. Anasema wote ulionipa, hawa wote ulionipa na aliwalinda kwa jina lako. Wote na aliwalinda. Nimewaambia tangu mwanzo, jina la Yesu lisiondoke. Utalitumia kuwalinda. Unawalindaje? Unawalinda kuwaleta kwenye hilo jina, waivane, washikamane na hilo jina, walielewe hilo jina, wajue ukubwa hilo jina, wasiliache hilo jina. Anasema wote ulionipa na aliwalinda. Tumegawana watu. Kazi ya kiongozi ni kuhakikisha kondoo hapotei. Kazi ya kiongozi ni kuhakikisha kondoo hapotei. Ndio maana Yesu alikuwa tayari kuacha 99 akatafute mmoja. Alikuwa tayari akamtafute mmoja aliyepotea. Yule mwana mpotevu aliporudi alipewa maradufu. Baba yake aliacha vyote, akaacha ni watoto ambao wamemheshimu na kumthamini pale nyumbani. Aliporudi mwana mpotevu alimpokea vizuri. Kazi ya kiongozi ni kuhakikisha hakuna mwana kasweta anapotea, isipokuwa yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Kuna watu ni wana wa upotevu, au viongozi unaweza mkawaacha wale. Kuna watu wana wa upotevu ambao wamegoma kusikia, wamegoma kuelewa, wamegoma kufundishika. Mwanafunzi Yesu kiongozi anawaambia kabisa, yule anayemega tonge pamoja nami atanisaliti, mwamba anamsaliti. Kuna kundi ambalo huwezi kubebana nalo. Umefundisha kwa nguvu zako zote, umewalisha jinsi ulivyowalisha, chakula chote umewapa, lakini mnyama anakusaliti. Chuma kimekaza. Kuna binti mmoja tulikuwa naye hapa, tumeongea naye, hatuelewi. Pa kamimba kakaingia. Wewe acha hayo maisha ya ujanja ujanja, kamimba kakaingia. Sasa hivi ni mwana wa upotevu, tumemweka kwenye hilo kundi, hatujui hata yuko wapi. Hivi amerudi yule ndugu? Hatujui amepotelea wapi. Lakini tulianza naye kwenye huduma hii. Tulianza naye kwenye CASFETA hii. Viongozi wanakuita na kwambia, wewe ndugu, acha hayo mambo. Hebu usifanye hivyo. Hiyo ndo kazi ya viongozi. Wakiona umevaa vibaya. Leo binti moja amekuja kanisani, kavaa sketi yake nzuri imeishia hapa. Alafu ni ndefu mpaka huku chini. Lakini hapa ndo pamezibwa huku juu. Ule mpasuo na ile transparent inaangaza vizuri hadi kule chini. Nikamwangalia. Roho inaniambia nenda kamwambie. Yaani moyo hauvumiliani naye. Nguo ni nzuri ndefu mpaka chini, lakini ni transparent inaangaza. Nikaona mama mmoja amempiga jicho moja, akachukua kitenge pa kamfunika yule dada, ibada nzima na kitenge chake anatembea nacho na kodi aliyotoka nayo nyumbani. Kiongozi anafanyaje? Analinda. Yaani ile suruali, nisijielezee mfano. Yaani ni kama imepandishwa hivi. Usiangalie, funga macho. Imepandishwa sehemu fulani, alafu ile system nzima inaonekana ilivyokaa. Nikamwona mzee mmoja akaniambia, mzee, yule mzee wa kanisa pale, hebu kamwambie ile suruali sio kurudia tena kuvaa. Mimi nisema mzee wangu wa kanisa amekuja na pigo lake, lakini ile suruali imembana mpaka maungo yake yanaonekana. Nikajiuliza, Mungu msaidie huyu mzee asihisi chochote, maana akihisi ataibika huyu mzee wa watu. Mwili wote utaamka hapo, anashindwa kubalance, mikono kutoka mfukoni haitakubali. Anatembeaje mzee wa watu? System nzima inaonekana. Angalia unapovaa, system nzima inaonekana, mfumo wote unaonekana. Inaonekana vizuri, kimebonyea kinaonekana. Petro aliambiwa na Yesu, linda kondoo wangu, lisha kondoo wangu. My friend, viongozi tunalinda watu wasipotee. Tumia nguvu zozote unazoweza, chapa na miboko ukiweza, kemea, karipie, muonye, fundishe kwa upole. Pale aliagizwa Timotheo, karipia, onya kwa uvumilivu, fundisha neno, waambie, usimwonee aibu kondoo wako. Akipotea utaingia gharama ya siku ya hukumu. Mungu atakwambia nilikupa 99 kwako, Bwana wamepotea 100, wamepotea 90, wabaki 9, wale 90 wako wapi? Utakosa maelezo. Utaenda jehanamu kwa sababu hujaitimiza kazi uliyopewa na Mungu. Sikilizeni watumishi wa Mungu. Mungu amenipa mkoa wa Kilimanjaro kama kiongozi. Huwa naombaga Mungu siku zote, Mungu nisaidie, nilinde ili kundi lisije likapotea. Hata Mungu amekuweka, linda watu wako wasipotee. Linda, usiogope kuwaonya watu wakivaa vibaya. Usiogope kuona watu wakipotea wakiacha njia ya kweli. Usiogope. Walikuwa wanaitana chemba, wewe mwanangu unazingua. Bora uko hivi, hatukuelewi kiongozi mwenzetu unazingua. Kaeni naye, muonyeni, mfundisheni, mkemeeni. Akipotea ataingia kwenye kundi la mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Viongozi wengine tukataa, wanakimbia kwa sababu tumekuwa na sura za kazi ili wasikose mbingu. Tunaelewana vizuri? Mimi nikikuacha dada umevaa vibaya ukaenda jana, nitahukumiwa mimi, sio wewe. Unaelewa vizuri? Unatembea vibaya, unaishi vibaya kwenye nyumba yenu na mtaa wenu, tabia zako hazieleweki. Nikikuacha mimi ndo nitaingia jehanamu. Mimi ndo nitakayehukumiwa. Kwa nini ukumuonya yule mtu? Kwa nini ukumwambia? Ulipomwambia alisikia, alipokea. Tusemeni viongozi, tusiogope, ili asipotee hata mmoja. Kulilinda kundi na kulitunza lisipotee. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya sita na ya mwisho. Pointi ya sita na ya mwisho. Discipleship, andika tu hivyo discipleship, kuwatengeneza na kuwafanya kuwa watumishi wa Mungu kama wewe ulivyo. Discipleship, kuwatengeneza na kuwafanya wawe watumishi wa Mungu. Discipleship. Discipleship, tuko mahali hapa wote. Tuko mahali hapa wote. Kazi mojawapo ya kiongozi ni kukufanya uwe kiongozi. Na naelewa vizuri eh? Kazi mojawapo ya kiongozi ni kumfanya anayemuongoza siku moja awe kiongozi. Hiyo ndio kazi ya kiongozi. Lakini kumtengeneza awe mvuvi wa wengine. Yesu angeondoka, mission ingeishia pale. Lakini alikaa na wanafunzi 12, akaanza kuwatengeneza. Hata alipokiuka Yuda akaingiza mwingine, akaingiza mwingine. Mathayo ili akaza nafasi. Wakatengeneza wanafunzi ili wao wavunaji wa watu wengine, waende kuwavuna wengine. Baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, ili kundi lote likiwa linavuna watu, kasweta hii haitatosha kwenye hichi chumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiondoka hapa unaijua nguvu za Mungu. Maisha yako ni ushuhuda, tabia zako ni ushuhuda, matendo yako ni ushuhuda, jinsi ulivyo tu ni ushuhuda, darasani ni ushuhuda, ukiwa hostel ni ushuhuda. Watu wanakuja kwenye kasweta whether they like or not. Disciples. Kiongozi, moja ya faida yako ambayo unapaswa kujivunia baada ya kutumika na watu, umetengeneza wangapi? Umewaivisha wangapi? Wewe kama wewe. Prayer warriors, how many prayer warriors you have created? Evangelism, how many evangelists you have created? You are a good leader, a chairperson. Umewatengeneza viongozi wengine wenye viti wangapi? It's not a position, sio tu kusimama hapa, jamani nawaambieni. Baada ya muda fulani tuone unaoongoza wana tabia ya kwako, wana maisha ya ushuhuda kama wewe, wana uongozi kama ulionao. Wakiona kitu kinaharibika watakaribia, wanasema hichi kinaharibika, naomba ifanye kazi, tukiweke sawa. Ndo kazi ya viongozi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.